Kwa mara nyingine tena, karibu katika msimu wa Sabasaba 2021. Haya ni maonesho ya biashara ya 45 ya kimataifa jijini Dar es Salaam. Kauli mbiu inasema uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu. Ndalini Media Solution inakuletea matukio yote muhimu yatakokuwa yakirushwa kutoka hapa kupitia runinga yako popote pale ulipo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi siko peke yangu, Godfrey Kusolwa takuwa naye pembeni Calvin Muhamba. Kanasi ili tawi mama la EWURA, wale mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji, huduma ya nishati na maji, wao wana mdogo wao mwingine ambaye tutamfahamu vizuri leo, ambaye ni Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma hizo hizo za nishati na maji. Wao pia wako katika banda hili li jirani kando kabisa na banda la EWURA la mamlaka, na wao wako pembeni hapa wakihakikisha kwamba wewe mwananchi ambaye ndiye mtumiaji wa hizo huduma unapata basi taarifa sahihi na elimu sahihi kuhusiana na wao. Nazungumza na nani hapa?
Mimi naitwa Erasto Kishe, ni afisa wa uelimishaji wa Baraza la Ushauri wa Watumiaji wa Huduma za Nishati na Maji au EWURA CCC kwa kifupi.
Naona kando kuna
Pamoja nami niko na wanachama wa kamati yetu ya mkoa wa Ilala. Kuna Bwana Amiri pale na Bi Cecilia. Hawa ni mojawapo wa wanakamati wa kamati yetu ya mkoa wa Ilala, kwa sababu sisi kama EWURA CCC, Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Nishati na Maji, tuna kamati katika mikoa yote ya Tanzania bara. Kwa hiyo hawa ni wanakamati wa kamati ya mkoa wa Ilala.
Wajibu wenu nini hasa?
Sisi kama EWURA CCC au Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Nishati na Maji, wajibu wetu mkubwa kabisa ni kumwakilisha mtumiaji wa huduma za nishati na maji. Hiyo ndo kazi yetu kubwa kabisa, kuhakikisha kwamba maslahi na haki za watumiaji wa huduma za nishati na maji Tanzania bara zinaheshimiwa na zinafuatwa kikamilifu. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya EWURA mamlaka na EWURA baraza. Wale EWURA mamlaka wao kazi yao ni kudhibiti sekta ya nishati na maji kwa jumla Tanzania, lakini sisi EWURA CCC, Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Nishati na Maji, kazi yetu kubwa hasa ni kuwawakilisha watumiaji, kuhakikisha kwamba haki na maslahi ya watumiaji yanazingatiwa. Kwa hiyo sehemu yoyote ambapo kuna haki na maslahi ya watumiaji wa nishati na maji, EWURA CCC tupo kuhakikisha kwamba haki zote zinapatikana. Lakini pia tunatoa elimu kwa watumiaji, wajue haki zao, wajue wajibu wao, wajue namna ya kutatua kero mbalimbali ambazo wanakutana nazo kwenye matumizi ya nishati na maji. Kwa hiyo hatutaki wala huwa hatupendi kusikia kwamba bado kuna kero inayohusu maji au inahusu nishati, umeme, petroli, gesi asilia. Huwa kidogo inatutatiza. Ndio kazi yetu kubwa, na hata mafanikio ambayo yamefikiwa kwa sasa hivi, ukiona kuna watoa huduma kama mamlaka za maji, TANESCO wameboresha sana ufanisi wao wa kazi, ni kwa sababu ya mchango mkubwa sana wa Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Nishati na Maji.
Na mnawafikiaje hao wananchi na kuwashauri sasa?
Tunawafikia wananchi kwa namna mbalimbali, lakini namna moja hapo kubwa kabisa ya kuwafikia wananchi ni kwa kutumia semina. Tunafanya semina kwa makundi mbalimbali ya kijamii, makundi ya kina mama, makundi ya waendesha bodaboda, makundi ya viongozi wa serikali za mitaa, makundi ya viongozi wa dini, makundi mbalimbali ya ulemavu, makundi yote ya kijamii huwa tunayafikia kwa njia ya semina katika mikoa yote ya Tanzania bara. Lakini pia huwa tuna vipindi mbalimbali kwenye community radios, radio zile za mikoani huku, lakini pia tunakuwa pia na baadhi ya vipindi katika televisheni na redio za kawaida hizi. Ndio namna ambavyo tunawafikia wananchi au watumiaji huduma za nishati na maji Tanzania bara.
Sasa unatuachaje kwenye maonesho sasa? Maana naona kuna makablasha hapa, kuna nini Sabasaba sasa.
Naam. Kama ilivyo kauli mbiu ya Sabasaba ya mwaka huu, manake nia yake hasa ni kuhimiza maendeleo na uchumi wa viwanda. Sisi tunawahakikishia kabisa, kwa sababu sisi hata wale yale makampuni makubwa makubwa, viwanda vinavyotumia maji, nishati, ni wadau wetu pia. Ni wale ni watumiaji wa nishati na maji, lakini kwa hiyo tunawawakilisha pia. Tunawaomba na tunawahakikishia kwamba tutaendelea kupigania ubora wa huduma hizi za nishati na maji, ili sasa wao kama makampuni makubwa kama viwanda waweze kupata huduma hizi kwa bei nafuu na huduma bora, ili waweze kuboresha biashara zao na hivyo kukuza huu uchumi wa Tanzania kwa njia ya viwanda.
Kwa hiyo hiyo ndio kauli mbiu yetu kubwa kwa Sabasaba ya mwaka huu, kwamba tunawahakikishia wateja wote, watumiaji wote wa nishati na maji, hususan wale wakubwa wenye viwanda, makampuni makubwa, kwamba tunaendelea na tutaendelea kuhakikisha kwamba hizi huduma za nishati na maji zinaendelea kuboreka, zinakuwa bora zaidi na wanafanikisha shughuli zao kwa kutumia gharama nafuu kabisa. Lakini pia kwa wale watumiaji wadogo wadogo wa maji, mfano tunawaomba sana wajitahidi sana kujua namna ya kusoma mita. Kusoma mita sio kazi kubwa, ni kazi ndogo tu. Uhakikisha, kwa sababu kwa mfano kama umewekewa mita leo inasoma sifuri, maana yake ni nini? Hakuna bado unit ambazo zimetumika. Kwa hiyo hata kama mita yako iliwekwa muda mwingi uliopita, unaweza kujua kabisa ni kiasi gani, ni unit ngapi ambazo zimeshatumika mpaka wakati huu, na kwa hiyo unaweka kumbukumbu. Anapokuja msoma mita wakati mwingine unajua kabisa kwamba okay, mwezi uliopita mita yangu ilikuwa inasoma 1250, maana nilikuwa nimetumia unit 1250. Mwezi huu anakuja kusoma ananiambia kwamba unit zangu ni 1300, kwa nimetumia unit 50. Ni rahisi sana kusoma mita. Kwa hiyo tunawashauri na tunawahimiza sana watumiaji wa maji wajitahidi sana kujua namna ya kusoma mita zao, ili sasa wasidhulumiwe katika kupewa bili za maji. Huo ndio wito wetu mkubwa.
Ukiacha kuwafikia kwa njia ya makundi ya kijamii huko majumbani ambako kama unavyozungumza hapa mna ushauri namna hiyo, mmeshawahi kufika labda majumbani na kuona utaratibu ulivyo?
Kabisa. Kwa kamati zetu za mikoa hizi huwa zinatembea nyumba hata nyumba, na wakati mwingine pia masokoni. Kwa mfano ukienda sasa hivi kuna zoezi linaloendelea mkoa wa Mbeya, liko zoezi lingine linaendelea Kilimanjaro, Arusha. Wanazunguka mtaa kwa mtaa, masokoni au nyumba hata nyumba, kutoa hii elimu ya matumizi bora ya nishati na maji, lakini pia kuwaelimisha haki zao na wajibu wao kuhusu matumizi ya nishati na maji na kutatua kero ambazo wanakutana nazo kwenye matumizi ya nishati na maji.
Nimeona mengi, nimeona haki za mtumiaji wa maji, haki za mtumiaji nafikiri wa sekta mbalimbali, haki ya kupata huduma ya msingi, haki ya usalama, haki ya kupata taarifa, haki ya kuchagua huduma, haki ya kusikilizwa, haki ya kuwakilishwa, haki ya kufidiwa, haki ya kuwa katika mazingira bora, haki ya kuelimishwa. Nini kikubwa ambacho mnashauri katika changamoto hizi ambapo labda pengine mtumiaji akawa analalamikia labda katika hizi haki ambazo mmeziorodhesha, kimsingi mmeziorodhesha hapa?
Kikubwa hasa ambacho watu wengi huwa hawajui, watumiaji wengi huwa hawajui ni kwamba hawajui kwamba wana haki ya kufidiwa endapo kwa namna moja au nyingine mtoa huduma aidha amefanya makosa, mtumiaji akapata hasara kwa namna moja au nyingine, mtumiaji ana haki kabisa ya kupata fidia kutoka kwa mtumiaji, kwa mtoa huduma kama ikithibitishwa kabisa kwamba ni kweli mtoa huduma amemsababishia hasara mtumiaji. Na ndio maana huwa tunawashauri sana watumiaji wajitahidi. Kwa mfano unapokwenda kununua mafuta, petroli labda kwenye kituo cha mafuta, dai receipt, tunza ile receipt, ni uthibitisho wako kwamba umenunua mafuta hapa, ili hata kama gari lako likiharibika baadaye, wewe unathibitisha kwamba kweli yale mafuta ambayo nilinunua hapa kwenye kituo hiki cha mafuta ndio yaliyoharibu gari yangu, ili uweze kupata fidia.
Haya, hayo ni baadhi tu. Wewe mwananchi, wajibu wako sasa ni kufika hapa katika jengo hili la Karume, EWURA mamlaka na baraza. Unaweza ukapata elimu kubwa sana tena sahihi kuhusiana na wewe kuwa mlaji au mtumiaji wa hizo huduma za nishati na maji. Tutaendelea kuzunguka katika maeneo mbalimbali katika msimu huu wa sikukuu ya Sabasaba. Kumbuka Ndalini Media tunakwambia popote tunakufikia.